Umande litokapo jua, yapita kama kivuli jua lituapo. Mimi ni msafiri duniani hapa. Nikiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Haleluya, haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Tunaendelea na yale mahubiri ambayo yamepita. Hii ni sehemu nyingine. Huwezi kuelewa haya kama hujayafuatilia yale. Yafuatilie na utakombolewa. Lakini unafuatilia kama unataka kuokoka. Kama hutaki kuokoka, hii channel haitakusaidia. Ama kama unataka umbea. Na unajua sasa hivi kuna pepo la umbea. Watu wamekuwa waongo. Yaani mtu anahisi tu bora nidanganye tu kidogo, hata tu kidogo nisingizie tu. Sasa kama wewe unataka umbea, yupi mtumishi wa ukweli? Yupi mtumishi wa uongo? Yupi? Kama ni hivyo vya kuongelea ongelea watumishi, sijui mnawaita watumishi, mimi nawaita waganga njaa. Kama kuna kuongelea ongelea watu hapa hakuna. Hapa tukiongelea naongelea watu ambao walishawahi kumjua Mungu. Na manabii wa uongo kweli wametajwa kwa Biblia. Paulo ni mtu ambaye alikuwa anawataja majina. Na anasema yule Simoni Bar Yesu, si wangesema kulikuwa na tu nabii wa uongo. Na kuna Alexander, kuna sijua Anefas or what, Alexander, na kuna mwingine ambaye Paulo alimkabidhi kwa shetani, alimtaja. Paulo anamtaja pia Petro, ya kwamba Petro amefika mahali akaanza kugeuka imani na akamuonya. Kwa hiyo si mbaya kuonya, lakini inalingana unaonya nini. Hata kuonya, kwani Paulo alisema nini? Paulo alisema nilipoona Kefa amechukuliana na ule ubatili na wa wale Wayahudi, nikashindana naye hadharani mbele ya macho ya kila mtu. Lakini Paulo alikuwa anamwambia Kefa, wewe umekula na kwa nini mnawapandikizia mizigo mataifa? Mnawataka wafate kanuni zisizo zao, sheria, yani tamaduni za Kiyahudi. Unajua Torati ni tamaduni ya Kiyahudi. Nashindwa watu wanaifuata sasa hivi bahati ya amri 10. Hakuna vitu amri 10. Sisi tunafuata utakatifu, tunamfuata Mwokozi peke yake. Hakuna kitu na amri 10 hapa. Hata akina Petro hakufuata amri 10. Amri 10 hakuna kwanza, hakuna amri 10. Amri ni moja, ni utakatifu, utakatifu na utamuona Mungu. Sio wale walishikazo amri 10 watamuona Mungu. Kwa nini yule alisema nimeshika amri 10 zote, lakini akaambiwa ni vigumu tajiri kuingia katika uzima wa milele kuliko ngamia katika tundu la sindano? Na alikuwa ameshika zote. Wewe ni nani? Na yeye kwanza alikuwa anaongea na mwana wa Mungu live. Yes. Kwa hiyo kuwatajataja si mbaya, lakini inalingana unataja nini. Kuna wale watu ambao watawataja kwa sababu ya views. Anaona yule mtumishi shetani amemuinua viwango vikubwa sana, pia naye anataka kutap. Wanaita tap the anointing. Sijui anointing ni mafuta gani? Ya kwamba you can go and tap the anointing. Hakuna kitu kama hicho. Anointing ya Mungu huwa hawatap. Na hata Mungu hana anointing. Mungu hakutuna Wokovu peke yake na Roho Mtakatifu. Mungu hana mafuta. Sijui wapaka mafuta. Wapaka wale mafuta vitu gani? Mungu hana mafuta yoyote. Maandiko ikisema mafuta inamaanisha ni Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukatap Roho Mtakatifu, kwani ni maji? Hapana, Roho Mtakatifu hauwezi ukatap. Roho Mtakatifu unaishi maandiko, ukitubu dhambi atakujilia. Kama ni anointing basi itoke mbinguni kwa Mungu, sio kwa mtu. Mtu ni kizinzi cha siri. Halafu unataka akutie mkono, nitie mkono, nibarikiwe. Yaani watu wapo tayari kubarikiwa, lakini wapo tayari kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hilo ndio jambo ambalo linafanya dunia inazidi kuwa chafu na ya ujinga.
Sikiliza Yeremia 11 mstari wa 6. Maandiko anasema, naye Bwana akaniambia, hubiri maneno haya kote kati ya miji ya Yuda na katika njia kuu ya Yerusalemu, ukisema, yasikieni maneno ya maagano haya mkayafanye. Kwa maana naliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri hata leo. Nikiamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu. Itiini sauti yangu. Kwa hiyo Mungu anakuhubiria leo. Anakuambia ya kwamba yashike maagizo yangu, maagano yangu, na ukaitii sauti yangu. Sauti ya Mungu ni mwana wa Adam. Maagano ya Mungu ni maandiko yanavyotafsiriwa na mwana wa Mungu. Haleluya. Yanavyotafsiriwa na mwana wa Mungu ndo maagano. Lakini iweni makini, shetani asije akauiba wokovu wenu. Kwa nini nawasisitizia haya? Neno la Mungu lijapo katika mtakatifu, akilishika na kuzubaa, nitamfananisha shetani kama wale ndege wanaokula vitu jalalani. Umeshika mnofu ukajisahau na uko kwenye sherehe, huyo ndege atakuja na atachukua. Ndivyo shetani alivyo. Mpingeni kwa imani, mtamshinda. Wale watu wapumbavu ndo wanakata tamaa. Ingekuwa watu wakata tamaa, Israeli hawangefika nchi ya Kanaani. Ingekuwa kukata tamaa, Petro angeandikwa hapa, angeandikwa kama Yuda. Ingekuwa kukata tamaa, mitume wangekuwa wanahubiri, Paulo angehubiri hata. Yaani msiwe wepesi wa kukata tamaa. Ukemee hilo pepo la kukata tamaa ndani yako. Mungu alitoe, na kisha akili yako uzidi kuizoesha kupigana. Maana wokovu ni vita. Sasa wale wa kukata tamaa, utapigwa leo, kesho umekata tamaa. Inafaa upigwe leo, kesho umeamuka unatembea. Haleluya. Wokovu ni vita. Umeomba leo, umetangaza vita. Mbona haijatosha? Bado hata ngoja watu, ngoja hata tuachane na watu. Bado wewe mwenyewe una mashaka na Mungu wako. Ni kwa sababu hujafika, hujazidi kutembea hatua ufike kwenye viwango vya kumhakikisha. Hakika. Lazima kila mtu ali glory riba seka amhakikishe Mungu wake. Kila mtu hapa anayenitazama, you must make sure you approve your God. Lazima uhakikishe uko na Mungu wa kweli. Utahakikishaje? Zidi kumsongea. Na kushauri usimtafute Mungu, mfate Mungu. Wanaomtafuta Mungu ndo wanaomba sana, wako na maibada za kujitawala yaani wako na ibada za kuchosha. Wataomba masaa 4 bado miisha yao ni ile tu. Anaanza kidogo, unaona ameomba 4 hours mpaka sauti ya krr, krr. Yaani sio kwamba ukiomba 4 hours ndo sasa ndo umemshtua Mungu. Hapana, haleluya. Utamshtua Mungu ukiyashika maagizo yake na kuomba direct, very correct. Nakwambia correct. Hiyo kuomba Baba, Baba mtakatifu, Baba wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, haisaidii. Haleluya, glory. Haisaidii. Utaanguka kwa wokovu. Utakuruma tu, utakera tu majirani, lakini bado Mungu hayumo. Hakuna matokeo. Matokeo ni kuishi maandiko na kuomba maandiko. Nimekuambia mnaomba vibaya. Na hayo maombi ambayo mnaomba mnapaswa kuomba mpaka mtakavyojaza na Roho Mtakatifu na mnaachana nayo. Hayo maombi ya Bwana, unitakase, unirehemu, mimi nimejikwaa. Bwana, mimi sistahili tena.
Sijui kwa nini. Tena kuna maandiko yanasema kulikuwa na watu wawili, Farisayo namuita Mkristo, na mtoza ushuru mwenye dhambi. Mtoza ushuru anasema alipiga kifua chake kwa majuto, akasema sistahili hata kutazama mbinguni. Maandiko anasema alitoka ni msafi. Farisayo alisema mimi nafunga mara mbili kwa wiki, mimi naomba, sio kama wale watoza ushuru. Alitoka bure. Mungu anataka kumimina moyo. Kumimina moyo ni kufanya nini? Wa milele Mungu, wa milele, wa milele Yesu, wa milele, majumba na magari yatapita. Wa milele Yesu, wa milele, wa milele Yesu, wa milele, wa milele Yesu, wa milele, majumba na magari yatapita. Wa milele Yesu, wa milele, majumba na magari yatapita. Wa milele Yesu, wa milele. Hiyo ndo kumimina moyo, imani na ujasiri kabisa. Hata ukiimba hivyo umemimina. Haleluya! Ho ro pai ka yasida. Ho ridadaseka. Umemimina moyo. Ukimimina hivyo ndo kumimina. Wa milele Bwana, wa milele. Yaani una imani ufikiri chochote. Wa milele Bwana, wa milele, majumba na magari yatapita. That is the faith. Hiyo ndo imani. Na maombi pia ni hivyo. Baba, nakutukuza kwa wema na fadhili. Asante Mungu wa rehema kwa wema wako na nguvu zako. Haleluya! Bwana wa mbinguni, nakutukuza kwa ajili umenifinyanga na kuniumba, nami nasadiki ya kwamba wewe ndiwe Baba wa milele. Haleluya! Haleluya! Nasadiki. E Yeshua mtakatifu wa pekee, ulisema ya kwamba tukusadiki ili tupate kuokoka. Ninakuamini Bwana Yeshua uliyenifundisha utakatifu. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Tayari unaona Roho Mtakatifu, he is very happy with the prayer. Hallelujah in the spirit. Mimi naelewa hallelujah in the spirit. Hallelujah, it is a heavenly tongue that ilishuka duniani. Hallelujah inamaanisha ushindi umepatikana. Ushindi umepatikana. Yaani Mungu anajua ushindi kwa maombi haya, ushindi umepatikana. Wokovu umepatikana. Wokovu umepatikana kwa maneno haya. Ushindi ni wokovu. Maana si unashindana na ibilisi ili kuokoka. Kama utakaa mtakatifu, ukifika mbinguni utamwambia Kristo, nilipe taji. Nimeshindana na shetani duniani muda mwingi. Nimepigana na ibilisi muda wote. Si umesikia? Sio kwamba nimemshinda shetani. Nimeshindana ni tofauti na kushinda. Maisha uokovu utashindana mpaka venye utakufa. Nikwambia duniani tunaokoka kila siku. Kila siku ni siku ya kuokoka mpaka siku ambayo utatoka duniani na utakuwa tumeokoka sasa. Lakini uokovu ni kila siku. Maana dhambi zipo kila siku. Kwa hiyo kuokoka ni kila siku. Unaokolewa mbali na dhambi. Nimeshindana na muovu siku zote. Na maisha nimeshindana na dhambi siku zote. Nimeshindana na ibilisi, nimepigana na ibilisi. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vizuri. Amevipiga vita na nani? Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amepigana na nani? Na yule muovu. Ameshindana na ibilisi vita vizuri. Na maanisha amepigana bila kukata tamaa. Ukitaka kupigana vizuri, kumbuka pia shetani pia naye ana vita kweli. Kwa hiyo ukitaka kushindana vizuri, lazima uwe ukate tamaa. Naweza kuwa kidogo umejikinga ukatoa Kujikinga hivi, kumbe shetani ametaka kupiga, hajataka kupiga hapa, akakupiga kwa moyo. Akikupiga kwa moyo utaanguka. Atashangilia tena, anaona umeamuka, ataanza kukata tamaa yeye. Lakini kumbuka, mchawi hakati tamaa. Mchawi tu ule wa kweli. Mimi nimeishi kwenye kijiji cha kichawi. Unajua vijijini watu wachawi sana. Na nadhani hiki ni moja kati ya kijiji kichawi sana duniani. Na namjua mchawi hata umpige tu umemlemea kabisa. Ataenda akae karibu miezi miwili udhani huyu sasa mimi nishamaliza habari zake. Yaani nishamalizana na yeye. Utamuona tena ameinuka. Hivyo ndio vita tunavyopigana muda wote. Na wachawi wako kila mahali, paka kwa town. Paka kwa town wako tu. Shetani ako kila mahali. Huwezi kumkimbia. Hatukimbii dhambi. Ukikimbia dhambi utaishia msituni Shakahola. Watu wa Shakahola walikuwa wanakimbia dhambi duniani kwamba ulimwengu umechafuka. God. Lakini tunashindana na muovu. Isaya 66. Isaya 66 kuanzia 1. Maandiko anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, duniani na mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyo ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Umesikia? Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao za furahia machukizo yao. Mimi nitachagua mapigo, nitaleta hofu zao juu yao. Mungu atawapiga watu na hofu. Unaona hapa anasema kwamba Mungu ajali na utakayomtendea. Anataka utende Biblia yake. Hapa anaposema kwamba lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Neno langu si ni maandiko yake. Atetemekaye. Kutetemeka sio kutingika hivi. Kutetemeka ni kukubaliana, ni kukubali na kuogopa sheria za Mungu na kuzitii. Ukiogopa kitu utakitii. Unakiogopa na kutii ya kwamba nimepaswa kuwa mwaminifu kwa Mungu wangu daima. Nimepaswa kumfuata Mungu usiku na mchana. Nimepaswa kuikataa dunia na mambo yake yote. Nimepaswa kutetemeka mbele ya Mungu. Nimepaswa kuwa mnyonge mwenye roho iliyobondeka. Mnyonge ni mtu mpole, mtulivu, mnyenyekevu, mwenye njia za kala. Mwenye njia za kala. Kala inamaanisha kwa Kiswahili kwamba mwenye njia za polepole, hutia kala, polepole, mwenye njia za polepole, mwenye asiye na magenge, asiye purupuru. Mungu anataka mtoto mtulivu, mtoto mtulivu msikivu, asikiaye neno langu atetemekaye. Yaani Mungu hana haja na vitu vyote. Timiza maandiko. Kila kitu unachokijua kifanye, kifanye. Haleluya. Watu watauliza, je, kifanye? Watauliza, je, nitatimizaje maandiko wakati siyajui? Umesema vizuri sana. Wewe ni mwenye akili. Maandiko unajifunza kisha uyatimize. Kwa hiyo jifunzeni sana. Sitarajii clip ninayoitoa, nimeitoa leo, umeitazama mara moja ukashiba. Hapana. Clip ninayoitoa itazame ukiweka to point chini. You can write down. If you want, you can write down. Kuandika chini ndio kukumbuka. You believe them. You believe the teachings, they will save you. You doubt them, God will forsake you. Honest, simple and honest. Unaamini mahubiri yatakusafisha. Uyaamini Mungu atakutupa. Mungu alimuua Anania na Safira waliokuwa kwenye kundi la watakatifu. Mungu alimuua Yuda, moja kati ya mitume. Kwa hiyo huyu ndo mtu ambaye Mungu anamwangalia. Utamfanyia nini Mungu? Mungu anauliza kwamba nyumba gani mtanijengea? Nyumba tunajua ni kanisa. Kanisa tunajua ni mbili, kuna mtu na nyumba sasa. Lakini mtu sasa, kanisa ya rohoni ni mtu. Ni mtu gani mtakaye nitengenezea? Hapa sasa sikiliza, nyumba hapa inamaanisha mtu. Kwa sababu nyumba ya Mungu si ni kanisa. Na katika roho ni hizi kanisa za physical, za ulimwengu wa mwilini. Ukiona nabii yoyote katika maandiko akitabiri akisema nyumba yangu, haimaanishi ni kanisa yenu hiyo, inamaanisha ni wewe sasa. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mbingu ni kiti, inamaanisha ndio makao, yaani mbingu ndio kuliko na mwili wake. Haleluya. Nitawafundisha kitu cha kuchanganya. Wanadamu wamefundisha kwamba Mungu, God is omnipresent everywhere. Hapana. The Spirit of God is omnipresent. God is not omnipresent. Roho ya Mungu ndio iko kila mahali, lakini mwili wa Mungu hauko kila mahali. Roho yake imetanda dunia nzima na mbingu na hata kuzimu ipo. Kwa maana Daudi anasema nitakwenda wapi niikimbie roho yako? Maana kila mahali ipo. Lakini mwili wake ni mbinguni. Ndio maana akasema juu mbinguni ni kiti changu, duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yangu. Nyayo za miguu yangu ndipo duniani. Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mungu anauliza, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mungu unayemfuata atapumzika wapi? Je, utaenda kanisani kwako ndo umpate? No. Ama utaenda kwa mhubiri ndo umpate? No. Mungu anauliza, na ni mahali, nasema, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mungu atapumzika wapi kama umeishi dhambi na unataka ukuwe mwana wa Mungu na unataka uokoke, unataka Mungu akuponye, uache pombe, uache usherati, uache ufidhuli, uache chuki, uache kukata tamaa, uache kuchoka unapofanya vitu, uwe mwenye bidii. Mungu anauliza, na ni mahali pangu, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Na mahali pa kuweka nyayo zangu, mtanijengea nyumba ya namna gani? Nyumba ni mwanadamu. Mtanitengenezea mwanadamu wa namna gani? Na ni mahali wapi nitakapopumzika? Hayo ni maneno ya Mungu. Mtanijengea nyumba gani? Yaani mwanadamu wa aina gani mtakaye nitengenezea? Alafu anauliza, na ni mahali wapi nitakapopumzika? Mungu anapumzika wapi? Sio kwenye mwili, si ndio? Tunajua Mungu anazijaza roho zetu. Maana kitokanacho na roho ni roho, kitokanacho na udongo na mwili ni mwili. Kwa hiyo sasa anauliza ya kwamba na mahali pangu pa kupumzika. Tunajua Mungu anapumzika madhabahuni pake. Mtu anapumzika akiwa nyumbani mwake, si ndio? Akiwa kwenye nyumba umepumzika, umerelax. Kwa hiyo nyumba tumeuliza ni mwanadamu gani mtakayemtengenezea Mungu? Anawauliza ninyi wanadamu. Na kisha ndo haya maswali tena, ni wapi nitakapopumzika, mahali gani?
Yaani ni katika moyo upi nitakapoukaa? Ni katika moyo gani nitakaoingia na kukaa? Sikiliza. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, hivi vyote vikawa vikatokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia. Maana mkono wake ndio umeumba wanadamu wote, vyote vikatokea. Vyote, wanadamu, wanyama na kila kitu, ndio mfalme wa mbinguni, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Anasema ni mtu huyu nitakayemwangalia, aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka huwezi kuipata kama hujajazwa. Roho iliyopondeka ndo Roho Mtakatifu. Nitamwangalia mtu aliye mnyonge. Mnyonge ni mnyonge katika mambo ya dunia. Mnyonge ni mnyonge katika tamaa za dunia. Uwe mnyonge katika mambo ya kidunia. Uwe mnyonge katika ubishi wa duniani. Uwe mnyonge katika mafarisayo wanaosema wao wameokoka, wao hujaokoka. Uwe mnyonge kwa wale wanaosema ya kwamba wewe umepotea. Uwe mnyonge kwa ubishi, kwa hasira. Uwe mnyonge kwa chuki. Uwe mnyonge kwa tamaa. Uwe mnyonge kwa kuipenda dunia na vyote vilivyomo. Uwe mnyonge. Alafu nasema aliye na roho iliyopondeka. Ukisha kuwa mnyonge, utakuwaje mnyonge? Ni wakati ambao matumaini yako, ufahamu wako, neema na uzima vinatokeza kwa tumaini la yule uokovu ujao milele. Yani neno la Mungu ndo litakufanya kuwa mnyonge. The word of the Lord will make you ukuwe weak in terms of the things of the world. Hallelujah. Uwe mnyonge, alafu uwe na roho. Ukisha kuwa mnyonge, automatically ndani yako utajazwa na roho, utajazwa na roho iliyopondeka. Inamaanisha Roho Mtakatifu. Hallelujah. Na Roho Mtakatifu atetemekae alisikiao neno langu. Hallelujah. Huyo ndo mtu ambaye anahitajika mbele za kiti cha enzi, atetemekae anapolitafuta neno la Mungu. Mungu anasema, have I not commanded you? Hallelujah. Have I not, Yoshua 1:9, have I not commanded you, be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Hapo tu ndo mnafeli mtihani. This book, kuna mwenye atasoma na afurahie na apoteze, na kuna mwenye atasoma na aamue kuwa courageous and strong, and then God will be with you wherever you go. Listen to the book of Isaiah 43 verse 2 says, when you go through deep waters, I will be with you. Water ni majaribu. Water, deep waters, I will be with you. Water ni majaribu. Water ni majaribu. Ni majaribu hapa imemaanisha majaribu, lakini pia inasimamia neno la Mungu. Sikiliza hapa Mathayo, Matthew chapter 16 verse 19. Mathayo 16:19. Niko na ya Kizungu. Sikiliza. And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. Mathayo 16 mstari wa 19. Ngoja niwatafutie cha Kiswahili kizuri. Ndiyo Kizungu nimesoma kwa sababu iko pia vizuri sana. Mathayo 16:19. Sikiliza maandiko yasemavyo. Abarikiwe Mungu aliyetuokoa kutoka Misri. Yeye ni Bwana. 19 nasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unapaswa kupewa funguo za ufalme wa mbinguni. Everyone must have the golden keys. Wacha watu wache kukudanganya ati I have golden keys to heaven. I can open to someone, close to someone. Who said? Hapana. Everyone should have the golden keys. Maana sisi sote tunapaswa, ukijazwa na neno la Mungu una ufunguo wa mbinguni. Maana you know how to conduct yourself before entering the kingdom of heaven. Na pia anasema chochote utakachokifunga. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba I have God who is saving my soul, I am saved. Mtu mwenye ako saved ni mtu ambaye analisikiliza neno, ameokoka. Roho Mtakatifu ni udhibitisho tu, lakini tayari mtu huyu ameokoka. Haleluya. Roho Mtakatifu ni udhibitisho. Kwa hiyo ana ufunguo. Roho Mtakatifu ndo ufunguo wa mbinguni. Ndio maana waambia kila mtu atakuwa na huo ufunguo. Mlango wa mbinguni ni automatic door. Haleluya. Ni automatic. Ukifika hapo ukiwa na Roho Mtakatifu, utaona ikifunguka na unakaribishwa. Ukifika hapo kama una Roho Mtakatifu, utaona ikijifunga yenyewe. Hakuna pa kushika ufungue. Ukisimama hapo ukirudi nyuma inaanza kufunguka kidogo. Ukienda uingie hivyo. Lakini ufunguo wake iko na detection. Yaani hiyo mlango wa mbinguni uko na sense ya kusense mtu aliyeokoka. Uko na sense ya kusense mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu wa ukweli. Wanadamu watakudanganya tu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kwa sababu unanena kwa shande. Lakini wewe mwenyewe unaangamia wewe. Pesa hazitakusaidia. Ndio kweli unaweza ukawapiga hela kweli, unaweza ukawachuna, ukachuma kweli, ukachuma ukaenda. Lakini bado una tatizo wewe mwenyewe unajua tu. You have a problem. Kama umemtumikia Mungu kwa uongo, tubu dhambi hizo, ukaachane na utumishi. Muombe Mungu rehema. Wanadamu atakudanganya tu. Mtumishi wa Mungu, haleluya, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, haleluya, mtumishi wa Mungu, haleluya. Lakini wewe mwenyewe unajua you are being lost. Hata uko lost wewe mwenyewe ushapotea hata kabla kuanza kuhubiri. Kuna watu wanaoforce kuhubiri. Kuna watu wanaohubiri kwa sababu ya tamaa ya pesa. Kuna watu wanahubiri kwa sababu aliona babu yake alikuwa pastor. Kuna watu wanahubiri kwa sababu ni wachawi. Yaani kuna vitu tu. Kuna mtu alitaka tu, kwa hiyo ni kwa hiki kijiji nzima mpaka alikuwa tu pastor. Kweli akakuwa pastor. Lakini kuna wale watu ambao wameitwa na kuna wale ambao wameteuliwa. Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Sasa hivi nawaita wengi sana. Yamkini wakati unafika ambapo mtaona channel hii ikiwa na watu wengi sana. Revival itainuka kubwa. Glory to God. Lakini watateuliwa wachache watakaokombolewa. Tena huwa wateuliwi, lakini matendo yako yanakuteua.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu saa imewadia ya mavuno. Bwana wa mavuno ameshuka kuvuna mavuno yake mwenyewe, lakini ameshuka kama mjakazi katika shamba lake mwenyewe, naye atawakusanya wengi. Amevaa mavazi ya kijakazi, mavazi ya magunia, ili aweze akawaokoe watu wake. Vazi rohoni, vazi sio hivi. Hii ni mavazi ya mwilini. Rohoni vazi ni huu mwili. Kuna mavazi mawili ya rohoni, ni huu mwili na mwili wa rohoni. Sasa nikisema amevaa mavazi ya magunia, namaanisha amevaa huu mwili huu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo msikilizeni Bwana wa nchi anapozungumza. Msikilizeni Bwana wa nchi anapozungumza, bali msimkatae yeye aliyekuja kuwavuna. Msije akakasirika na kuyaacha mavuno, kisha mvua ikaja na ikayaharibu mavuno. Msije mkasirisha akaacha mavuno hayo, kisha kukaja na ndege wakayala mavuno hayo. Hotere masika. Lazima watenda kazi katika shamba la Bwana mwenye mavuno, Bwana wa mavuno, watambue majira ya kuja kwake Bwana wao, wasije wakamkataa Bwana wao kwa sababu yupo anavuna mavuno pamoja nao kwa pamoja. Bali afadhali washikamane na Bwana wa mavuno, wapate kuwa watu wa Mungu. Mtu wa Mungu hampingi Mungu. Mtu wa Mungu haogopi majaribu. Mtu wa Mungu hakosi kuomba kila siku. Mtu wa Mungu hakosi maandiko kila siku. Mtu wa Mungu hakosi kumtafakari Mungu mchana. Mtu wa Mungu hakosi kuomba anapoenda kulala. Mtu wa Mungu hakosi kulitii neno la Mungu. Mtu wa Mungu sio mbishi. Mtu wa Mungu sio mwenye fitina na dharau. Mtu wa Mungu hakai kwa kanisa ya uongo. Mtu wa Mungu hakai katika vikundi vya wenye dhambi. Mtu wa Mungu hakai kijiweni. Mtu wa Mungu hakai kwa porojo, hatazami vitu vya bandia na vichafu katika mitandao. Mtu wa Mungu hayuko TikTok. Mtu wa Mungu hayuko kwenye mitandao hii. I still found it hard for someone to preach on TikTok. Lakini kama inawezekana ni sawa. Mimi nataka Mkristo, mimi nataka mtakatifu ambaye anajiongoza mwenyewe, anaiogopa roho yake kuangamia mwenyewe. Ukijua TikTok unaweza ukahubiri huko pasipo mazingira ya huko kukuathiri Wokovu wako. Hubiri, hubiri. Lakini kama yanakuathiri usihubiri, achana nayo. Roho yako ni ya muhimu sana kuliko kuhubiri. Wengi wataambiwa mlihubiri, sijakataa. Mlikuwa wainjilisti wakubwa duniani, sijakataa. Mlitoa pepo kwa jina langu, sijakataa. Mliwaleta watu wengi kwangu, sijakataa. Mliyaponya magonjwa kwa jina langu, sijakataa. Mliwaponya viwete, sijakataa. Mlifufua wafu, sijakataa. Lakini ninyi mnatenda maovu. Lakini siwezi nikawaruhusu katika ufalme wangu, maana ninyi ni watenda maovu. Kitakacho kuruhusu katika uzima wa milele sio muujiza, bali ni matendo yako. Maandiko anasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu yao, maana matendo yao yafatana pamoja nao. Matendo yenu yatawafata. Yes, yatawafata. Yale unayotenda kwa siri ukitoka nje ni shalom shalom, apewe sifa Yeshua, shalom shalom. Lakini kwa siri ni tofauti.
Matendo yako yatakufuata. Siku ya hukumu sitakuweko, hakuna atakaye kuweko. Safari ya wafu utakuwa na mwana wa Adamu ndani ya moyo wako. Ukisha kuwa naye ndani yako, nitakakokuwa ndiko utakakoelekea kuja katika uzima ule wa milele. Mimi sio Yesu Kristo, mmenielewa? Yesu Kristo sasa hivi ana nywele ya dhahabu na miguu ya shaba na macho yake ni kama miale ya moto. Ingekuwa mnamwangalia hivi, ingekuwa simu zenu zinapasuka pasuka. Sawa? Yesu ana joho jeupe na mkanda kifuani pake. Yes. Haya. Lakini uhusiano wangu na Yesu ni upi? Yesu ni Bwana wangu. Hallelujah, glory. Na uhusiano wangu na yeye ni upi? Roho yangu ndiyo roho yake. Baba aliyekuwa ndani yake ndiye Baba aliye ndani yangu. Sisi ni watawala wa Sayuni. Yeye ni pembe ya kwanza, mimi ni pembe ya pili. Yeye ni kuhani mkuu katika uzima wa milele, Sayuni mpya, mji mpya. Mimi ni mfalme wa wafalme, the King of New Jerusalem. It is just one person who have manifested in two flesh. First flesh was a Hebrew Messiah. Second flesh is a Gentile Messiah. Ilitabiriwa, mimi sijahubiri kitu nje ya maandiko. Maana Biblia inasema yote sharti yatimie kwanza ndo unyakuo utokee. Yaani unabii wote kwa Biblia, hasa huo ambao hujatimia, nani atautimiza? Na mnataka unyakuo. Unyakuo umefika, tubuni dhambi, mtashaga meno, mtaomboleza, mtalia machozi. For what reason? Lazima yote yatimie kwanza, kisha unyakuo utokee. Sasa ndo yanatimiliza ya mwisho. Unabii umetimia wote kwa kutokeza kwa mwana wa Adamu wa pili. Ndo ilikuwa unabii umejificha, umetimia wote. Umetimia wote, imebakia unyakuo peke yake. Mnasema unyakuo uko mbali. Mimi najua unyakuo unatokea hivi karibuni. Hivi karibuni. Haleluya. Mpinga Kristo akitokea, pengine tutaenda miaka 7 ya agreement, 7 ya agreement. Ama tuende tu 7 na unyakuo inatokea. Baada ya mpinga Kristo kutokeza, nilishamtabiri kitambo. Haleluya, haleluya. Asanteni sana. Uyatie maandiko moyoni mwako na uwe jasiri, be courageous and strong. Usikuwe mtu wa don't have low self-esteem. Jiamini wewe. Be courageous. God is with you. Be courageous. God is with you. Be strong and courageous. Uwe na ujasiri na uwe mwaminifu, mwenye nguvu. Uwe mwaminifu kwa Mungu na uwe jasiri kama simba. Be strong and courageous. God has commanded you. He will be with you wherever you go. Be strong and courageous. Hold on salvation. Don't look back. Don't turn back. You will go to hell. Usitazame nyuma. Keep on going. Endelea kuendelea mbele. Wokovu umefika hapo mbele. Usiangalie nyuma ulikotoka. Kuna matapishi, harufu mbaya na uchafu wa dhambi. Angalia unakoelekea. Unaenda wapi? Miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 2 ijayo, where will you be? Don't live anyhow. Don't live a reckless life. Ishi maisha mazuri ya kumwogopa Mungu. Don't live your life anyhow. Heaven is real. Hell is real. Come to Jesus today. Njoo kwa Kristo leo.
Njoo uokoke leo. Don't live anyhow. Remember, he will not wait you to be saved forever. He will not be waiting forever for you to be saved. Ufalme wasio kwamba unyakuo utakuwa ukingojea tu ati mjiandae mjiandae, utatokea. Wakati unaambiwa njoo utubu dhambi zako, we unakaidi kusema kwamba sisi tumelijua neno, tutapotea siku za mwisho. Haya, tusubiri tuone nani amepotea. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwa kuwa aibu ya wenye dhambi imefika. Wakati mnaambiwa acheni ubaya, iweni wenye haki na watakatifu, haki iwe ngao yenu, jifungeni imani ijae vifuani mwenu. Mnaona ni mahubiri tu ya michezo. Hali sika, na waambieni kweli, hakika kama Mungu aishivyo milele, aibu yenu imefika. Watakatifu, msiwe na uoga, jitanue vizuri we mwenye furaha, maana ufalme wa Baba yako umefika. Shangilia moyoni mwako, unyakuo umefika, ambao wamehubiri miaka mingi. Mimi kama kuna injili nilikuwa nachukia ni injili ya siku za mwisho. Hali nikiona mtu akihubiri, oh, siku ya Bwana imefika inanguruma, nilikuwa naona huyu mtu ni miemko tu, ni kuchanganyikiwa huyu. Ili nguruma tangu lini? Mpaka saa hii bado inanguruma. Lakini mimi sijahubiriwa na mwanadamu. Ndio maana mnaona naelewa maandiko tofauti na watu, nahubiri tofauti na watu, kwa sababu nimetumwa kutoka mbinguni, nikaambiwa saa imefika, achana na shughuli zako, sasa nenda kawaandae, maana hata kuwepo mwingine baada yako. Saa imefika ambapo mimi nitawakusanya watu wangu mwenyewe. Saa imefika ambapo sasa nitawatenganisha wenye dhambi na waovu. Tangu mwaka wa 2022 mbinguni watakatifu tayari wanajiandaa tu kwa ajili ya unyakuo. Na kama ishivyo Mungu, lile jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu litaipiga hiyo sanamu, chuma iliyochangamana na udongo. Makanisa ya hiyo sanamu, sanamu ina makanisa yake ambaye ni ya leo, Hosere Aise Isa. Makanisa hayo sanamu zake ni wahubiri hao hao hao. Ni aibu sana, ni huzuni. Watu wanatupwa jehanamu innocently kwa sababu tu ya tamaa ya mtu mmoja, maelfu jehanamu. Na unawaambia watu wenyewe geuka. Kenya yote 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 Kenya hakuna mhubiri wa ukweli hata mmoja ajitokeze wa ukweli. Alafu kwanza Mungu anaenda kufanya mambo mengine hatari hatari, itajulikana tu Mungu ni nani, shetani ni nani. Na shetani ikijulikana, you will go down. Itafika mahali tutajua tu, na tukishajua mtu wa ukweli na wa uongo, wa uongo lazima ataajibikia uongo wake. Hukumu inaanzia kanisani. Je, ikifika nje ndo sasa mtaona maajabu ya Mungu. Uokovu ni rehema za Mungu zilizo juu ya miili ya watu waliookoka, ambao ni wewe. Rehema ya Mungu iko juu yako tu, ni wewe tu kuifuata na kuijua. Wokovu ni kujijua wewe ni nani, ulizaliwa kwa niaba gani. Rehema za Mungu ziko tu hivi, anangoja aseme tu Baba, yes, unitakase Bwana, naanza kusafishwa. Lakini kungoja hivyo, wewe unaanza Baba, ni nani kama wewe, mfalme wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Sayuni, Bwana wa mabwana, Jehova mtakatifu. Baba, nakushukuru e Mungu wa mbingu na nchi.
Tupae chakula cha kila siku, unijalie kupata riziki ya leo, unifanikishe katika mambo ya utakatifu na mambo yangu ya kufanya kazi kwa mikono yangu. E Bwana, unitangulie mimi nikaishi maandiko yako. Hivyo tu, and you believe. Ukiona mambo yako yanakuwa yanafarakana, sema shetani anayeyafarakanisha mambo yangu, shetani anayenifunga kila kitu changu, kunikosesha amani, mimi nakuamuru katika jina la Yeshua, yaache maisha yangu. Haleluya, glory masi. Ataacha. Ewe pepo wa kunikosesha amani, kama una amani, na kuamuru katika jina la Yeshua, yaache maisha yangu. Hoselilai. Tayari ameacha. Sio shetani, wewe ni muovu, ulikuwa tangu zamani, nilikuona baba wa uongo. Maneno mengi hayasaidii. Lakini tung'ang'anie Biblia, sio vitabu vya wahubiri ama vitabu vya waandishi waliosema wameokoka. Ng'ang'ania Biblia. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Yatende maandiko ufanikiwe. Ukiyadharau Mungu atakudharau. Dharau ya Mungu ni mbaya, maana utakufa mapema na utatokomea. Asante sana, mbarikiwe. Haleluya.